Bwana, tunayempigia simu leo hii ni mtoto wa kike ambaye has gone through all odds.
Ndio. Yes.
Ni mtoto wa kike ambaye alipokuja ulimwenguni wazazi wake walimuita Felista nini?
Ndio. Ndio.
Felista
Nini?
Bwana, ni mtoto wa kike ambaye ameolewa na msanii maarufu sana hapa nchini Kenya.
Yes sir.
Msanii aliyemuoa ni Sungura.
Ndio.
Sijui kama tunaelewana.
Ndio.
Akalitupa jina la Sungura, akabaki na jina la kaka.
Ndio. Naam.
Bwana, hivi majuzi kulitokea fununu kwamba alitafuta green card, akamwacha bwanake Kenya, akaenda na watoto ng'ambo.
Ndio. Ndio.
Bwana, ni mtu wa kike ambaye bwanake alikuwa chini sana akiwa anaugua, and she was by his side praying and doing what a wife is supposed to do.
Ndio. Wow. Alikuwa moja kati ya wasimamizi kwenye harusi yangu pale Diani.
Naam.
Ni mama na mke na nusu.
Yani bwana, ni mama ambaye wana share na sisi story ya watoto wake wakati watoto wanashindwa kuongea Kiswahili.
Ndio.
Sijui kama alipata Twitter wa Kiswahili. Alikuwa anaambia vitu vya Kiswahili wanashindwa, akawa anatafuta mwalimu wa Kiswahili.
Tuta. Ndio.
Nyumbani kwake watu hawajui Kiswahili, yet mume wake na Kiswahili mwanangu ni sako kwa bako.
Yaani mume ni lyrically sober, lakini watoto hata maji wanaita mai.
Kwa mpigo. Kiswahili ngumu.
Kizungu. Tunampigia Nana Owiti. Ni mtangazaji pia, kwa wakati mmoja alikuwa na kipindi kinaitwa Chat Sport.
Shemela.
Shemela kama Shemela.
Ah, Shemela original East Africa nzima, wale wengine feki.
Mama upewe sifa.
Huna baya na ukifa hauozi.
Mama hufi.
Siwezi.
Ah, jamani Nana Owiti tunakupenda mpaka basi tu.
Hata mimi nawapenda.
Uko aje?
Mi niko poa na nyinyi?
Tuko fiti sana na uko hewani Radio 47.
Kwa nini mnacheka cheka ni kama mko mumeniweka kwa redio nyinyi?
Uko redioni, uko redioni.
Mbona mnacheka cheka hivyo?
Nikuulize, huko ulipotoka kuna sistako?
Eh. Ah, mdogo tena mrembo zaidi.
Ashapata mtu ama amefika umri wa kuolewa?
Amefika. Mi nataka nangoja tu mahari.
Sasa bwana, baada ya hii simu tuongee.
Who's the
Mahari yake ngapi kwani?
highest bidder?
Hiyo kidogo, hiyo kidogo.
Highest bidder.
Na kumetokea nafasi za kazi za uwaziri, nikiwa waziri tu tayari namuoa.
Ah, basi. Basi, jaza pengo, jaza pengo.
Nana, uko aje mam?
Eh? Mi niko poa, sina maneno.
Tumekupigia simu kwa sababu kuna kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Ehe. Oh, hii si ya kusahau. Ehe.
Yes. Ni property ambayo tunapigia mtu randomly tu atuambie ni kitu gani katika maisha yake hawezi kusahau.
Recently.
Yes. Katika tu life yako.
Eh. Eh. Wacha tu niseme in the last 20 years tulikuwa tubebe ligi 14th April 2024. Alafu Aston Villa stand, Aston Villa, yani Unai Emery wewe.
I knew it.
Ah, hivyo ndo hapo akahape.
Aston Villa happened.
Hiyo siku wacha nikwambie, siku tulikuwa tumetoka kucover game ya Tusker versus Talanta in Machakos.
Yes.
Ushaisikia Murphy's Law? Kuna kitu inaitwa Murphy's Law, yani kitu, yani anything that could possibly go wrong went wrong yani.
Yes. Yes.
Hiyo siku hata Tusker walisurpriseiwa vibaya sana, walitandikwa wakasikia fiti.
Ehe. Yes.
Nikasahau password ya iCloud, sasa hatuwezi edit show.
Ehe.
Yani ni Sunday, it was on a Sunday, niko na watoto, tumetoka stadium, wananiambia wanasikia njaa, tuko kwa traffic, yani shida, alafu title likaenda hivyo.
Yes.
Ndio kakangu, mimi sijaona ligi bado
Haki ya Mungu, miaka 20 and counting.
and counting, lakini tupo hapo tu gangari na hii timu.
Lakini we ni mvumilivu sana.
Kawaida kawaida ya Wakamba.
Yaani ulivumilia. Angalia.
Baruk, ni vile ushaoa, ningekuambia, lakini pia Shemela ni dadangu, ningekuambia Mkamba tosha.
Ehe. Unasema Mkamba ndio dawa. Unajua Nana, mtu yoyote anaye support Arsenal anaweza vumilia anything.
Eh? Eh.
In fact, hawakuwa kwenye maandamano ya Gen Z.
Eh.
Wacha bwana.
Hapana wewe, mi sijakosa maandamano.
Ulikuwa?
Alikuwa frontline.
Eh, eh.
Nyinyi nadhanigi mnapendaga kila kitu. Yaani nyinyi mna anything goes.
No, no, no. You have to fight for your country.
Okay.
True story.
You have to fight for your country.
All right.
Eh,
Wewe umevumilia sana. Hii Arsenal tukikupatia pesa ngapi ndio utakuja United?
Yani hata unipatie pesa yoyote ile sitaki, mi niko Arsenali tu, yani iko, it's innate. Yani iko kwa roho yani.
Mulipewa nini?
Acha tu niseme hii season tunabeba.
Tena?
Ah, tunabeba.
Sio next season.
Sasa the best team in the world kama yani ilitupatia point 4. Haiku manage kunipiga last season mara tatu Community Shield. Kwao akanipatia point 1. Kwetu nikamnyorosha akanipea 3. Sasa niambie. Yani hii team the best in the world ilinishinda na point 2.
Alafu juzi Ufaransa ikachoma.
Ati Ufaransa tena, lakini ni sawa.
Bye.
Sasa acha nikwambie, ukiingia kwa Euros, inakuwa hivi, unarudi soko haraka sana na unaoga.
Unasema
Mimi sasa niko England na support the Three Lions. Mimi bora Gor Mahia walishinda ligi jana, Ulinzi Starlets wamebeba FKF Cup.
Bye.
Mpira za wazungu haziwezi nililisha.
Haziwezi kushtua.
Haziwezi.
Thank you so much Nana for picking our phone.
You're welcome. Thank you.
Safi.
Aya, salimia huyo muhuni.
Anaitwa Nana.
Oh, huyu muuni anapendaga Wakamba sana.
Msalimie sana.
Nimesalimika.
Ala.
Hey.
Mwambie niongeleshe vizuri, niko na dada mdogo.
Si ndio?
Bwana, baada ya hapa na kutext.
Ingia kwa DM.
Shida yake ni moja tu.
Yeah.
Alipagi madeni.
Ah, hiyo wachana nayo. Already, hata basi akiingia bado, hata akiingia CS bado atasumbua. Kuna vitu haziwezi change.
Safi. Thank you so much Nana.
Aya, sawa, bye.
Eish.
Bwana, ukiipata mahali na hii
Njoo tukulipe. Si ya kusahau.